So mimi nikiongea usitarajie mimi nitasupport hii serikali. Mimi napinga hii serikali kwa hali ya juu. Kitu cha kwanza, Mr. Speaker, tukitaka maendeleo tunataka maendeleo ya Wakenya wote. Hatutaki maendeleo ya watu wa Nyanza. Hiyo ndio kitu ya kwanza. So wewe ukikuja kusupport serikali juu development zinaenda kwenu Nyanza, jua wale watu wengine wanaumia. Unasikia? So, Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Unapata hao wenye wanasupport hapa serikali, 80% ya hao wenye wanasupport serikali hata kwa bunge la Jacaranda, wengi wao hawana kazi. Unasikia? So sisi tumeamua kwa kufia opposition ndio kazi ikikuja, wewe ambaye uko kwa serikali na ujui mbona uko kwa serikali unaweza pewa kazi. So, Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Maisha ni ngumu. Hata ukiona venye tumesimama hivi, wengi wetu tunalala na chapati na supu Monday to Monday. Hata ujui ulikula ugali na nyama lini. Na unakuja kwa hii serikali una support Ruto anafanya kazi. Juu maisha imekuwa juu. Wewe mwenyewe ukikuja hapa uji unaenda kulala. So, Mr. Speaker, mimi sioni kitu Ruto amefanya. Kama si ile stadium ya Homa Bay. Ni nini tena Ruto amefanya? Ukiulizwa hapa, sema vitu tano Ruto amefanya, utahesabu nini? Utahesabu nini? Ruto amefanya kazi gani? Kazi ya kwanza ni kutoa Gachagua. Kutoa Gachagua kwa serikali. Hiyo ndio kazi ya kwanza Ruto amefanya. Kazi ya pili, mimi kama bado sina kazi na wewe huna kazi, usitarajie nita support serikali. Wewe umekaa hapa juu huna kazi, unaniangalia hapa juu huna kazi, kesho unaamka unashinda kwa nyumba yako unasema 10 bila break. 10 bila break na unalala kwa nyumba yako fofofo. 10 bila break na unalala juu ya certificate zako, ujui utaenda kupata kazi wapi. Hata mjengo mwenyewe ukiendea, mjengo huwezi pewa. Nani anakujua kwa hiyo mjengo? Before support hii serikali, jiulize kama wewe mwenyewe ushajisaidika. Mimi usikuja hapa kuniambia kama ufake. Mimi niko hapa kukutetea wewe ambaye uko hapa, wewe ambaye huna kazi na uko hapa na unangoja usiku ifike uende ulale hata njaa kwako. Unasikia? So, Mr. Speaker, saa zingine tukisema point, ufai kusema malizia. Hizi ni point. Mwache kelele, wakati ya kelele watu wa kelele mnaacha wanaongeanga. So mimi nasema hivi. Wewe ambaye uko hapa, jiulize mbona huna bibi juu ya gharama ya maisha. Ukioa huyo bibi atakula nini? Saa hizi huwezi kuwa na familia yako juu hata wewe mwenyewe huwezi kula na ulale. Unajiuliza mimi, wewe sasa hauna, wewe mwenyewe unalalanga njaa. Huwezi oa juu hauna kazi. Alafu una support Ruto 10 bila break. Wewe unatarajia kuona bibi yako lini? Unatarajia kuona watoto wako lini? Wewe una support Ruto huna bibi.
Eh, hawa.
10 bila break unalala peke yako kwa nyumba yako. Wewe unangoja usiku fike hadi ulale venye unalala.
Order, order.
Kwanza wewe enda ifike kesho. Enda oa bibi. Uone kama huyo bibi unaweza ishi na yeye na watoto. Ndio ujue maisha yako aje. Sisi mimi kama mwenye niko na bibi ujui kitu tunapitia.
Wewe unataka Ruto akupee bibi?
Wakati una support bibi. Ngoja. Ngoja.
Order, order, order. Order, members, order.
Wakati wewe una support Ruto na mimi najua naenda kulala njaa kwangu na watoto wangu. Juu wewe uko peke yako, unaenda kulala peke yako. Wewe jua sisi wenye familia tunapitia nini? Wewe hujui mimi napitia nini na watoto wangu. Juu wewe ungekunywa uji hapa, wewe umekunywa na familia yako yote.
Ongea.
So, Mr. Speaker, nikisummarize juu time ni mbaya. Mimi nasema hii serikali siwezi support William Samoei Ruto hata kama ni kukufa, niko tayari kukufia watu wapate kazi. Asante sana Mr. Speaker.
Next. Wewe
Ako na karibu 70 years and above.
mzee ni nani?
Pale kwa hii government ya Ruto, kwani kuna mtu kijana apart from Babu Owino? Hakuna mtu ako na less than 50 years and above.
Raila ako na 15 years.
Nasema hivi, Okanga, kuwa good listener. Na listen to me. I want to give you wisdom, ndugu yangu. Unapata kama mtu akishafika 50 years and above, kama alioa in time, unapata kama saa hii Kusema tu kweli, first born wake inafaa ni mtu sahihi ako ameshamaliza college.
Na wewe.
Huyo mtu hana gharama. Huyo mtu hana gharama sahihi. Unapata kama sahi, for example, kama madhe kuna 50 years and above, unapata kama last born yao kwa familia yao unamsaidia kulipa school fee. Kweli ama si kweli?
Kwa hivyo unasema Atwoli anakosea kuzaa.
Lakini saa hii unapata kama wa vijana wadogo wanakuja wanasema Ruto 10 bila break.
Atwoli
Sijakataa. Sijakataa, lakini wale watu wanapiganga kelele sana, tunajua mahali wanawekanga.
na hana ID, hana ID.
Wao wanawekanga. Mimi najua kusema tu kweli, kuna kura huwezi iba na kuna zingine utaiba. Unaona wale wanasemanga Ruto 10 bila break, kura yao itagonga wall kama kawaida. Ni kama mwanamke kutoa mimba. Ni kama mwanamke kutoa mimba ama ule mtoto anapiga mama yake. Anakuanga na laana. Sasa kinataka kumwambia watu, nataka kumwambia wale watu kutoka Ukambani, tukue tu rada. Nataka kumwambia watu kutoka naye Western, tukue tu rada. Na kuna watu watakuja kuokoa hapa kutoka Mount Kenya. Kura milioni 5, wewe uko na milioni 5 na wengine wako na milioni 1. Kwani milioni 1 inaingia kwa milioni 5 mara ngapi? Alafu bado anasema 10 bila break. Mdomo ni bure, Mungu amekupea nafasi ya kupanua. Panua kabisa. Panua watu wasikie. Panua, hakuna pesa ya Ruto. Na nataka kumwambia watu hivi, msimamo ni kitu ya maana sana. Na mimi ninaangalia kwa hii bunge yetu. Mr. Speaker, wacha niingie hapo. Kwa hii bunge watu kama tuwezi karada, ni ifike tu tuseme kuna mtu atakuwa kwa coffin juu leo kule pandi, kesho kule pandi. Sasa which is which?
Which is which?
Hata kama we uko njaa, kaa njaa, Mungu anajua the following day utapata.
Toka hapo.
The following day utapata, lakini wewe the following hii umepiga picha na huyu. Huyu umepiga bwana hapa nje. Watu wamekasirika na sisi mbaya sana.
Mbaya.
Juu anasema watu wa Jacaranda wana msimamo. Ukienda hapo ni hivi. Sasa sisi ni kondoo. Mr. Speaker, hii ni bunge na tunajulikana. Hapa lazima tukue na msimamo. Na Mr.
Msimamo ka upinzani.
Speaker, unasema uko kwa government.
Ka upinzani.
Na mimi kinataka kumwambia watu, wale watu wanasemanga 10 bila break, wachukue hata watu wawili.
Tumbo kubwa.
Ukama tulia. Nasema hivi, wale watu wanasemanga 10 bila break hapa, wachukue hata watu wawili wapeleka kazi.
Hey, bas hata waletee uniform bunge.
Mr. Speaker, wewe ndio unasemanga hivyo. Chukua, chukua.
Tuko na team.
Mr. Speaker, leo hii sijawahi kumwambia message kama hii. Chukua watu wangapi? From tomorrow.
Peleka kazi.
Jana ulikuwa Homa Bay, umerudi hapa tena. Leo uko hapa unapiga kelele na sisi. Kitu nafanya from tomorrow. Chukua watu wangapi?
Wawili.
Enda naye kazi. Peleka kwa Sakaja, waandikwe kazi.
Hata ulete bunge uniform.
Peleke kwa Ruto ama chukua mama wawili, mama wangapi hapa?
Wawili wawili.
Wale we kuja sisi wangu. Kidogo tu.
Hey!
Unalipanga saa. Hii si sijui si unalipanga. We uko kwa serikali, lipia wa mama. Sawa?
Hata Natembeya alipe, hata Natembeya alipe, ako na pesa, ndio gavana wa Trans Nzoia, ameajiriwa, ameajiriwa, ako na pesa ya umma, ako na pesa ya umma.
Lipia wa mama hiyo. Natembeya yuko kwa serikali. Ah, yuko kwa serikali. Hapa. Na serikali ndio inamlipa.
Slums za Nairobi na zinakuwa estate mzuri. SHA is working. Yesterday my brother was very sick na SHA ndio ilimsaidia. So I'm a witness, I know SHA is working. Tunasema Ruto na Kithure Kindiki wapewe nafasi wakiwa wameshikana na Raila Amolo Odinga wafanyie Wakenya kazi. Wewe Gachagua, kazi yako ni vita na kugonganisha. Umeharibia watoto wa wenyewe maisha. Juzi tuliona umeambia musician wa Mount Kenya sababu wameenda tu, wamekuwa invited na deputy president, ukawaambia they are nothing, ukawaambia wasifuatwe, ukasema wasiitwe mahali kuperform. You either silence your mouth or you will be arrested because unaleta hii nchi kwa vita. Sisi watu wa Mount Kenya tuko nyuma ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, ukitoa maendeleo Nyanza, kama Wakikuyu hawataki, unateremuka Meru.
That is what we want. We want you to equalize each and every county. We want development to every county in this Kenya. Gachagua akiendelea kufuruga the way anaendelea, kindly, Gachagua should be arrested.
So,
Mike.
Ongea point.
Kelane Mike nani?
Gachagua nyongwe. Awuoro. Haya, wacha nichape.
So watu wamejitenga na wale wengine, mtu amesaidiwa na SHA, you are greedy to information. Uko silent, hauongei, jirani anaumia, mtoto ana joto, you are not advising. We will lose a nation into politics atmosphere, into politics wave. Kuna mtu ako hapa siku ya leo na ana maumivu. Boy child, boy child. Before the boy child akuambia anaumia, it will take a lot of time. Ile siku anaingia kwa grave, ndiye anakuambia nilikuwa na wound hapa, ndio imenikula. Tunakubaliana? So it's high time speak. Hiyo proposal itaajiri vijana 3,000.
Poa.
Their role number one, wacha niwapee timeline ni tatu.
Ndiuke ai.
Number one, kuna planning ambayo ndio mapping on how we want to run SHA awareness.
Ni babunge. Nukombithie.
Number two ni implementation, road shows activation, road shows activations.
Eka nukombithie. Eka na ngui.
And akina Omosh, akina Nuru Okanga kwa hii ground, they can do a good road show if they are given that platform. Tunakubaliana? So mi langu nimekuja hapa we share. Number three ni review.